Rahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu zangu, ni mimi wako Sheikh Murithi wa Kenya, na kuombeni mlike, mshare na kucomment na kusubscribe katika chaneli yangu ya Sheikh Murithi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ndugu zangu, kwanza kabisa napatikana katika nchi ya Kenya. Nataka nikupe somo dogo tena zuri ambalo litakuwa lina kusaidia kwa namna moja ama nyingine. Ndugu zangu, katika dunia hii watu tumegawanyika makundi tofauti tofauti, na watu wenzetu wanaofanikiwa kwa upande wa kiuchumi, uchumi unakuwa mzuri sana, sawa. Upande wa kwao kule uchumi unakuwa uko vizuri, lakini pia kuna watu wengine ukiingia katika masala ya uchumi hawatoboi kabisa, hawatoboi, sawa. Kila jambo atakalofanya linakuwa zito, sawa. Kazi wanatafuta wanakosa, ila wakijaribu kujiingiza kwa watu pia wanakosa, sawa. Hakuna jambo lolote zuri ambalo watakalifanya likawa lina maendeleo, sawa, kwa sababu tu ya uchumi. Wengine wametupwa nuksi, wengine wametupwa nuksi, wengine pia ni mashaitani wa ukoo ambao wanakuwa wanawatesa, wengine pia ni majini mahaba waliosukumiwa na wazazi wao, wengine wamesukumiwa na mafundi waganga wa kienyeji, sawa. Wengine bwana wakarogwa tu na watu wa nje, kwa sababu anapata vipi, sawa. Basi mtu akawa alikuwa na mali yake nzuri, lakini baada ya muda kidogo mali ikafilisika na yeye mwenyewe akawa amefilisika kabisa, yaani na namna ya kuweza kurudisha bahati zake hajui. Pia ndugu yangu, inawezekana mmoja alikuwa na nyota ya mvuto na nyota ya riziki, alikuwa akifanya jambo dogo anapata kiasi kikubwa katika kuendeleza maisha yake, lakini baada ya muda ikafikia hatua ya kwamba sasa yeye kule kupata kote kukawa kumefungika mara moja, hapati chochote, na akipata kitu kinakuwa kina baraka, na vile vile amekuwa mtu wa mikosi, anachukiwa na familia, wazazi wamemtenga yeye, yani amebaki tu kutapaka, yani kutambatanda tu, yani tuseme anadangadanga tu, sawa, mitaani, hana chochote anachokifanya. Sasa huyu mtu kama huyo lazima kwanza asomewe dua, atafute mashehe bwana, atafute sadaka ya shehe, sawa, nzuri, ambayo atamtumia shehe amwanzie dua, ile mikosi aliyokuwa nayo aondoshewe, sawa. Kupinga kwako ndio kutakuwa ni hasara kwako, sawa bwana. Maana yake siku hizi bwana wapingaji washakuwa wengi, hamna bwana, hamna bwana, sawa, we hamna, endelea hivyo na kazi yako, sawa. Lakini kuna watu wanahitaji msaada kweli. Unakuta nyumba ina majini, yeye mwenyewe mtu ana majini, maisha hayaendi, mikosi imemwandama, matatizo ya hapa na pale yamemwandama, hana lolote analifanya, maisha yake anaishi kwa kubahatisha, sawa. Maisha hawezi kutoboa kabisa kabisa, na dua hajui. Maskini inawezekana akasoma, lakini elimu yake haimfai chochote, sawa bwana. Mambo kama hayo yapo yanafanyika, sawa, yanafanyika. Kwa hivyo lazima ndugu yangu, wakati mwingine ukitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akusaidie, muombe Allah, anatafuta sababu, sawa. Au nenda kwa mashehe, hujui kuomba, nenda kwa mashehe wakuombee. Tena mashehe wenyewe tafuta waaminifu, sawa, tafuta waaminifu. Kama mimi mfano ukiniambia bwana nisomee dua, sawa, mimi bwana nitaingia kazi, kama sijafanya kazi yako na nimekutanguliza hela, basi niambie nirudishie, nitakurudishia, sawa bwana ndugu yangu. Karibu. Basi ndugu yangu, utakachokifanya nataka nikupe dua ya mvuto wa riziki na mali. Dua ya mvuto wa riziki na mali. Yesu unakuwa unavuta mvuto wa riziki, sawa. So riziki zishakuwa ngumu, maisha yako yamekuwa magumu, wewe huna sekta yote utakayoifanya ukatoboa. Sasa hii dua ndio itakufanya wewe ubadilishe maisha yako kutoka katika sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine. Karibu, karibu. Sawa. Tuko ofisini huko. Kwa hivyo utakachokifanya kila siku ndugu yangu, amka theluthi ya mwisho ya usiku. Theluthi ya mwisho usiku ni kuanzia saa 8 saa 9. Sawa, kuanzia saa 8 saa 9. Wakati ule ndio unaitwa theluthi ya mwisho wa usiku. Sasa baada ya hapo utaswali rakaa mbili za haja. Na mimi nakwambia hizo rakaa mbili utakazokuwa unasali, uzuri zaidi Kila rakaa moja piga Yasini moja. Najua ni ngumu, lakini ng'ang'ania. Kama uwezi hujahifadhi kwa kichwa, unaweza kauliza maswali, shekhe, sasa mimi sijahifadhi kwa kichwa, nitaisomaje? Chukua simu yako angalia, sawa? Au chukua kitabu, lakini tu focus na sala yako. Sio ni usiku bwana, hakuna watoto wanaocheza, hakuna mtu anayekupigia makelele, ni wewe na Mungu wako. Unasimama hapa unatawadha, unaenda kwenye msala wako, ushavaa nguo zako safi, mambo yako yashakuwa mazuri tayari, unakaa sasa pale unaswali sunna rakaa mbili, Allahu akbar, sawa. Baada ya pale, ndugu yangu, unasoma alhamdu na Yasini moja, rakaa ya kwanza, rakaa pili vile vile alhamdu na Yasini moja. Utakapomaliza zile rakaa zako, utaweka salamu alaykum warahmatullahi, salamu alaykum warahmatullah. Baada ya kutoa salamu, ndugu yangu, sasa utasoma suratu Talaq. Suratu Talaq ni ile sura ambayo inaanza ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatallikuhunna liiddatihinna wa asul iddata wattaqullaha rabbakum. Hii sura utaisoma mpaka mwisho, lakini hii sura unaisoma mara nane. Ni mara ngapi? Mara nane. Lakini kila ukifika sayajalu llahu ba'da usrin yusra, sawa. Ukifika katika kipengele hiki sayajalu llahu ba'da usrin yusra, sawa, utarudia kipengele hiki mara 100, kwa maana ya kwamba so wakati unapokuwa unaisoma Suratu Talaq mara nane, kila moja Talaq moja utakuwa unarudia kipengele hiki mara ngapi? Mara nane, mara 100, mara 100. Kwa hivyo sayajalu llahu ba'da usri yusra, hapo utakuwa unasoma mara 800 kwa Suratu Talaq mara ngapi? Mara nane. Sasa ukimaliza kusoma Suratu Talaq mara nane, sawa, baada ya kumaliza hapo utamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, ile ya Allah, uko na tasbih yako kama hii, sawa, uko na tasbih kama hii. Sasa unaanza ya Allahu, ya Allahu. Sasa tasbih inawezekana ikawa kama hii au ya kamba au ya namna yote ambayo wewe unayo. Kama pia unaweza kuhesabu kwa vidole vyako, hesabu ukafikisha mara 1000 ni sawa. Sema ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allah mpaka mara 1000. Utakapomaliza ndugu yangu, kisha mswalie Mtume kwa sika yeyote unayojua wewe. Sala za nabii ni nyingi, kuna salatu Ibrahimia, kuna salatu Naria, sawa, na vile vile kuna sala nyingi sana, salatu Munjiyat, hiyo pia ni salati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa. Lakini wewe ili usisumbuke sana, unaweza tukashika Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, sawa. Unaweza kupeleka hivyo mpaka mara 1000. Ukimaliza tia nia zako, ya Rabbi, na kuomba kwa kudra zako, mimi Bwana nipe mvuto wa riziki kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, vile vile nipate mali, nipate watoto, nipate mke mwema, nipate hivyo. Tia nia zako vile ambavyo unavyotaka wewe. Ukimaliza hapo, umemaliza kazi yako, unalala. Kama pia unaweza kurudia siku ya pili, siku mpaka ile siku utakapopata mali yako Allah akakujalia, iwe imechelewa, iwe majibu ni ya haraka, ukapata mali yako, hapo unaweza kaacha. Lakini pia kama unaweza kaendelea, itakuwa ni vizuri zaidi. Hii ni njia moja ambayo nimekupa, njia ambayo ni konki. Nishafundisha maajabu ya Surat Dhuha na dua yake, lakini pia hii ni somo la pili ambalo nalifundisha katika siku ya leo, siku ya Jumamosi tarehe 11 mwaka wa 2026. Masomo pia yako mengi tutafundisha inshallah. Kwa leo tutosheke na haya mawili, kesho pia tutaleta tena mengine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usikose kushare, kulike na kusubscribe na kucomment katika channel yangu ya Sheikh Muridi wa Kenya Riyadh Elimu. Popote pale unaponifuatilia Tanzania, Kenya, Uganda, sehemu zozote zile, nchi yoyote unanifuatilia, na kama unahitaji huduma, unahitaji kusomewa dua hizi kwa ajili ya kubadilisha maisha yako, zipo dua kama hizo. Pia unahitaji kusomewa dua za kuondosha majini maaba zipo, dua za kuondosha mikosi zipo, dua za kuondosha mashetani zipo, dua za kubatilisha uchawi papo kwa hapo zipo, dua za kutapisha uchawi zipo, na dua nyingi sana za mapenzi pia zipo. Alhamdulillah biidhnillah tabaraka taala, wabillahi tawfiq wa hadha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Namba zangu za simu ni 07 9209 375.